Kosa.
Tumeanza kwenda kwa huruma tena, sio tuende kwenye uhalisia tu.
So Shafi mpira unaingiza huruma.
Mpira hauna huruma bana. Hata ndio maana friend match mtu anapewa red card.
Labda Kemba, labda Shafi ana hoja, tunakusikiliza Shafi.
Labda una hoja, tusimkatishe.
Hoja yako tunaisikiliza.
Yaani wanangu ni kwamba nataka kuwe na amani.
Kwani sasa hivi hakuna amani?
Amani.
Amani hamna.
Yanga mechi inatakiwa washinde. Yaani mimi naombea washinde.
Kwa nini? Yaani ni kwa nini yani?
Ili at least yani warudi.
Kwa nini unaombea? Unadhani hawana uwezo wa kushinda?
Kemba amekuwa host.
Hapo mimi hapa.
Kemba kauliza swali, kwa nini unawaombea? Unahisi hawana uwezo?
Yaani sio kama uwezo hawana. Yaani mimi nilichokizungumzia inaweza katoa matokeo yoyote, lakini matokeo ya kufungwa sio mazuri kwa Yanga kwenye mechi hii.
Inaweza ikatoa matokeo yoyote. Ila kwa Simba kufungwa mazuri.
Mazuri.
Wakifungwa fresh tu. Yaani mimi nataka amani, yani nataka
Yaani Shafi unachomaanisha kwamba Simba wanaweza wakaelewa.
yaani Simba wanaweza kafungwa, hakuna mtu atakayejali.
Wakaelewa, wakaona basi sawa tumepoteza mchezo.
Yani umeelewa, lakini hii mechi
Kwa hiyo Yanga wamefungwa mara ngapi na wameelewa?
amri
Yanga wamefungwa mara ngapi na wameelewa mara zote.
mazingira, yani mazingira.
Kwa nini hii ionekane ina shida zaidi?
Kwani ionekane yani hii ndio itakuwa tatizo.
Sasa yeye mnabisha. Wacha Yanga afungwe sasa. Alafu mtakuja kuniambia matukio ya Jumatatu.
Sisi tunataka yoyote aliyejiandaa shida.
Sasa atatafuta mchawi, atatimuliwa, maisha yanaendelea. Kwa tatizo liko wapi?
Sasa ndio nataka hizo vurugu za kutimuliwa mtu, si vurugu vurugu za nini hizo?
Kwani mtu kwenye kundi la watu 500 ukimtoa mmoja kuna tatizo gani? Maisha yanaendelea.
Ukimtupa mmoja baharini ili mtumbwi ukae sawa.
Alafu kwanza
Unamtupa mmoja baharini, mtumbo unakaa sawa, safari inaendelea. Kuna tatizo gani?
Huyu alikuwa anatuhujumu.
Ndio maisha hayo. Ngao ya jamii. Lakini kwa upande wa Simba, kaimu afisa habari Ezekiel Kamwaga naye anaeleza wao dhamira yao kubwa ni kuhakikisha wanatwaa taji hilo.
Kwenye mechi ya watani wa jadi, natoa wito kwa shabiki wa Simba tuendelee na utaratibu wetu ule ule, tukae tiketi mapema, tuende tukatazame mpira. Kwa upande wa viongozi na benchi la ufundi tumepata muda mzuri wa maandalizi. Tumecheza mechi na Mazembe, tumecheza mechi na FAR Rabat ya Morocco, na mlio wakati pre-season pia tumepata mechi zingine za ndani ndogo ndogo. Kwa hiyo timu iko tayari, tunasubiri dakika hizo 90 na baadaye kama dakika zitakuwa hazitoshi zitakazoongezeka ziwe za penalti au kama kutakuwa kuna dakika zile 30 za nyongeza. Timu iko tayari, hatuna pressure kwenye hiyo mechi. Tunatarajia kwamba kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tuna uwezekano mkubwa wa kufanya vizuri kwenye hiyo mechi. Sipendi kuwapa pressure wachezaji, nadhani wachezaji wa Simba na mwalimu wanajua cha kufanya na tuko tayari Clifford, tuko tayari Bumbuli kwa ajili ya kipute cha Ngao ya Jamii. Kwa hiyo kikubwa, shabiki wa Simba tununue tiketi mapema kwa spidi yetu ile ile, kwa kasi yetu ile ile, na tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wakiingia uwanjani wasijione wako wageni. Simba ndio mwenyeji katika mechi hii, kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuonesha wenyeji wetu kwa kuja kwa wingi katika mechi hiyo ya watani wa jadi.
Michongo ni mingi, ni kubwa kuliko.
Kwa sababu wao wamefanya pre-season ambayo inawezekana haikuwa na muda wa kutosha, lakini pia wamepata muda sasa wa kujiona wako kwenye hali gani. Kwa hiyo inaweza kusaidia kwa kipindi hiki cha wiki na nusu kuweza mwalimu kumalizia pale ambapo mechi zimemuonesha. Sababu mechi ni kama kioo. Unachokiona kwenye mechi ndio kama ambavyo unajitazama kwenye kioo, hauwezi kuwa tofauti na vile unavyojiona kwenye kioo, labda kioo kiwe na matatizo. Kwa hiyo nadhani wao wanakuwa na nafasi nzuri ya kuanza ligi kwa spidi nzuri, na kabla wengine bado magari yanapasha pasha moto hayajafika kwenye mteremko.
Yanawashwa kwa waendeli. Ya ifongo yale magari ya zamani yanawashwa kwa waendeli.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni faida kwao, ni faida kwao, na mwalimu anaweza kuwa amepata nafasi ya kuwa na kikosi mapema.
Okay. Bana, sisi tuna la ziada hapa. Power Breakfast imefika tamati sambamba na hili game. Tukutane tena saa 3 usiku katika Sports Extra kwa ajili ya taarifa nyingine za kimichezo. Endelea kusikiliza Clouds FM. Leo tena inafuata sasa.
Kama timu iko tayari, management tuko tayari, uongozi uko tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwepo. Na mchezo huu ndo mwanzo wetu sisi wa kuanza kuchukua yale mataji ambayo tulikuwa tumeyakusudia kwa msimu, kwa sababu msimu huu ili uanze unaanza na ngao ya jamii, unakwenda ngao ya jamii na taji, si ndio? Na sasa hivi tumeambiwa taji ni zuri, kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatafuatia. Kwa hiyo so far sisi kama Young Africans Tuko tayari na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF mseme vituo vitakuwa wapi. Na kwa kawaida yetu sisi pale Jangwani tuna jengo zuri linaloonekana kwa rangi zake, limejitenga, lina nafasi kubwa, hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine, ukisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu watashindwa kununua. Kwa tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wanayanga wanapenda kuja kuchukua vitu kiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wanayanga wako tayari kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti asubuhi hii kutoka matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile za mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu nimeambiwa majeruhi wote wamekwisha ruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi. Tiketi zitakapoanza kuuzwa tuzichangamkie, tuujaze uwanja kabla ya wao kujaa, kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi. Sisi tutakuja kununua tiketi pale makao makuu ya klabu au hapa TFF.
Cha kufanya na tuko tayari Clifford, tuko tayari Bumbuli kwa ajili ya kipute cha Ngao ya Jamii. Kwa hiyo kikubwa, shabiki wa Simba tununue tiketi mapema kwa spidi yetu ile ile, kwa kasi yetu ile ile, na tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wakiingia uwanjani wasijione wako wageni. Simba ndio mwenyeji katika mechi hii, kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuonesha wenyeji wetu kwa kuja kwa wingi katika mechi hiyo ya watani wa jadi.
Michongo ni mingi, ni kubwa kuliko.
Kwa sababu wao wamefanya pre-season ambayo inawezekana haikuwa na muda wa kutosha, lakini pia wamepata muda sasa wa kujiona wako kwenye hali gani. Kwa hiyo inaweza kusaidia kwa kipindi hiki cha wiki na nusu kuweza mwalimu kumalizia pale ambapo mechi zimemuonesha. Sababu mechi ni kama kioo. Unachokiona kwenye mechi ndio kama ambavyo unajitazama kwenye kioo, hauwezi kuwa tofauti na vile unavyojiona kwenye kioo, labda kioo kiwe na matatizo. Kwa hiyo nadhani wao wanakuwa na nafasi nzuri ya kuanza ligi kwa spidi nzuri, na kabla wengine bado magari yanapasha pasha moto hayajafika kwenye mteremko.
Yanawashwa kwa endeli. Jaifongo yale magari ya zamani yanawashwa kwa endeli.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni faida kwao, ni faida kwao, na mwalimu anaweza kuwa amepata nafasi ya kuwa na kikosi mapema.
Okay. Bana, sisi tuna la ziada hapa. Power Breakfast imefika tamati sambamba na hili game. Tukutane tena saa 3 usiku katika Sports Extra kwa ajili ya taarifa nyingine za kimichezo. Endelea kusikiliza Clouds FM. Leo tena inafuata sasa.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni faida kwao, ni faida kwao, na mwalimu anaweza kuwa amepata nafasi ya kuwa na kikosi mapema.
Okay. Bana, sisi tuna la ziada hapa. Power Breakfast imefika tamati sambamba na hili game. Tukutane tena saa 3 usiku katika Sports.